Uhali gani mwanafamilia wa D Exclusive ya Duma TV? Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na ninayo sababu kubwa sana za kwenda kupiga hatua moja na mbili kukutana na shabiki mmoja wa Dar es Salaam Yanga Africans ambaye naenda kupiga naye story nyingi sana. Mimi kuna mengi nimeyajua na ndio maana nimepata sababu ya kuja hapa. Nataka haya ninayojua basi na wewe uweze kuyafahamu kwa sababu yanafurahisha, yanaelimisha pia. Dadangu, habari za saizi?
Salama kabisa.
Wema?
Kabisa.
Mimi nataka kufahamu majina yako yote ambayo wewe unatumia.
Kwa jina naitwa Sofia Saidi Suleiman.
Sasa Safia, mimi nataka kufahamu kwanza, kwa nini unaipenda sana Yanga?
Mimi naipenda Yanga kwa sababu Yanga ni timu yangu na ni timu nzuri, nimeipenda toka nikiwa mtoto. Kwa hiyo hata wazazi wangu nilivyowakuta niliwakuta wako kwenye timu ya Yanga, na ndio maana mpaka leo mimi ni shabiki wa Yanga.
Umeanza kuipenda Yanga tangu utotoni?
Yaani Yanga nimeanza kuipenda tangu utotoni, vile naanza tu kujielewa mimi nilikuwa ni shabiki wa Yanga.
Sasa Safia, ukiachana na masuala ya kuishabikia sana Dar es Salaam Yanga Africans, wewe tumekuwa tukikuona hata kwenye TV kule uwanja wa Taifa zikipita pita zile TV tunakuwa tunakuona. Kipi hasa kinakusukuma mpaka unaishabikia Yanga kindakindaki na unakuwa unaonekana katika kila sehemu ambapo Yanga inapita?
Yaani mimi nyuma na kuishabikia Yanga pia ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali mdogo mdogo, ninatoa mchele kutoka Mbeya, ndo nimeanza hiyo biashara na ndo inayonisukuma ili mimi niweze nisikosekane endapo popote pale Yanga itakapokuwa inacheza, either Tanzania, Dar es Salaam ama mkoa wote, Mwanza, wapi wapi, kutokana na mimi ni shabiki mkubwa. Kwa hiyo biashara pia inanisukuma ili nizidi kufanikiwa, nizidi kuisapoti Yanga kama mwanafamilia wa Yanga.
Okay, mwanafamilia wa D Exclusive ya Duma TV, tunaona kabisa hapa ndugu yetu Safia, ukiachana tu na ushabiki, yeye kidogo ametumia fursa ya ushabiki kwenda kufanya biashara yake. Mimi natamani kuyajua mengi sana. Sasa unatoa mchele kutoka Mbeya unaleta Dar es Salaam au unasafiri sehemu yoyote ile kama unavyosafiri na timu yako?
Mchele nautoa kutoka Mbeya nauleta Dar es Salaam kutokana na ni mjasiriamali, sio mkubwa hivyo kusema labda nishakuwa mjasiriamali mkubwa kama watu wengine. Hapana, ndo nimeanza. Kwa hiyo naochukua, kwa nikiuleta hapa pia na usambaza hapa hapa na mkoani kwa wale wanaohitaji ule mchele wangu.
Sasa unafikiri biashara tu ambayo wewe unaifanya ndio inakufanya unapata pesa za kusafiri sehemu tofauti tofauti?
Ndiyo, ni biashara yangu ya mchele ndo nanifanya sapota kubwa sana, japokuwa nyuma ya biashara ya mchele kuna wazee wangu pia ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo pia napokuwa nawaelezea kuhusu mimi kuna timu inatakiwa kusafiri, inatakiwa kuwa hapa, pia ni sapota yangu kubwa. Ah, bwana nenda, kwa sababu baba sasa hivi ni mzee, mama hawezi tena kwenda. Kwa hiyo nao wananisapoti kama mwanafamilia wao wa Yanga, na ni timu ambao nimeikuta wazazi wangu wakiendelea nayo.
Mikoa mingapi ambayo wewe ushaenda na Yanga?
Yanga nimeenda mikoa mingi sana. Yaani mingi sana, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, yani mikoa mingi. Hata nisikie sasa hivi Yanga inacheza Zanzibar, basi na mimi lazima nitakuwepo.
Sasa unapoendaga kule huendagi kufanya biashara labda kutafuta soko, kwa sababu ukisafiri usafiri labda na bidhaa zako baadhi na baadhi hivi?
Hapana, yani nikiwa naingia kwenye timu sijawahi kutafuta soko la biashara. Timu ni timu, biashara ni biashara. Uwezo ukachanganya timu na biashara. Kwa pale napokuwa naenda mimi naangalia timu inafanya nini na biashara zinabakia kama biashara. Kwa hiyo mimi na support timu, siendi kutangaza biashara.
Yanga kama tulivyojua, Yanga tumeiona. Yanga kuna kipindi ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini kidogo kama pepo likawaingia hivi kidogo, Yanga ikawa haifanyi vizuri, kwa maana matokeo hayakuwa sana mazuri. Yanga ikawa anapitisha bakuli mtaani kuchangisha pesa. Hivi wewe kipindi Yanga inachangisha pesa, wewe ulikuwa unajisikiaje?
Mimi kama shabiki wa Yanga kwa kweli, kipindi timu imekuwa na hali mbaya na kupitisha bakuli, yani nilikuwa najiona vibaya sana, kwa sababu ni timu yangu ambayo naipenda, alafu inatokea kama vile ninakuwa hainipi ile furaha. Kwa hiyo hata mimi nilipokuwa nafanya zile biashara, lakini nikiona kile kitu akili ikawa yani kama inaniumiza, natamani hata niache ile biashara ama nichukue ile mtaji wa biashara basi niiweke ili timu yetu iendelee kusimama.
Sasa ushawahi kufikiria labda ile biashara ambayo ndogo pia unayo Ushawahi kufikiria labda utoe kiasi fulani hivi kwa sababu tu unaipenda timu yako uende kuichangia kwa sababu ilikuwa inapitisha bakuli sehemu tofauti tofauti?
Ni vitu ambavyo navifikiria kila siku, kwa sababu unapopenda kitu lazima ukipende, either kipo ama hakipo, kimeshuka ama kimepanda. Kwa hiyo hata mimi miongoni mwao ninatamani kuwa hivyo, na sisemi kwamba ni lini nitatoa, kutokana unapokuwa shabiki kuna wengine wanaonekana, kuna wengine hawaonekani. Kwa hiyo mimi ni kama shabiki ambaye ndo nimeanza kuonekana, sio kwamba nilikuwa naonekana muda mrefu ama najulikana muda mrefu. Tuseme ni kama leo bahati nasibu nimekutana na nyinyi watu ndo nimeelezea lile pendekezo langu. Kwa hiyo na mimi kama nitahitajika kusapoti na watu wakanitafuta kwa kile kidogo, sisemi kikubwa kwa sababu ukisema mimi ni tajiri unakosea. Mimi mwenyewe nina wazazi ndo wanaonipiga support. Kwa hiyo kama watanihitaji aidha kwa kutoa support yangu ndogo kama shabiki wa Yanga nitatoa.
Kama support gani? Labda biashara yako ya mchele unaweza ukatoa mchele pale watu wakale ubwabwa au vipi?
Hapana, siwezi kutoa mchele watu wale ubobo kwa sababu inakuwa kama ni inakuwa haiendelezi hilo umetoa chakula. Lakini kwa mfano kile kiriski ninachokiingiza kidogo, labda naweza nikatoa labda kiasi chochote kile, kwa sababu sio mkubwa hivyo kusema labda nitashindana na watu wengine. Hapana, kile ninapojaliwa kifungu kidogo mimi nitakitoa kutokana na niendelee kusapoti na niendelee kwamba kuwa na amani. Unajua sapoti pia ni amani. Kile kitu unachokipenda unapokisapoti wewe unaona furaha muda wote.
Sasa kwani we mchele wako huwaga unauzaje uzaje yani mchele wako? Kwa sababu kama una moyo wa kutoa kwa sababu hata kuisupport timu, ina maana kuna vitu unaviingiza. Mchele wako unauzaje uzaje Safia?
Mchele wangu mimi nauza kwa sababu sio mjasiriamali mkubwa, lakini pia nauza jumla na rejareja. Kwa mfano kama rejareja mtu atajipatia mchele kwa 1500 tu kuanzia kilo 1 mpaka kilo 40. Lakini kwa wale wanaohitaji jumla nitapunguza japo kidogo ili nao waweze kupata kitu kizuri kwa kukitumia nyumbani. Kwa mchele wangu mimi ni mzuri, unatoka Mbeya, ni grade 1 kabisa. Ni mchele mzuri ambao ukipika lazima jirani mwenyewe aumie. Kwa bei nafuu tu kuanzia 1500, yani siwezi kwenda juu zaidi kutokana katika maisha kuna anayeweza kutoa 1500 na kuna mwingine anaweza kutoa 2000, kuna mwingine uwezo wa 2000 hana. Kwa hiyo ndio maana nimeanzia bei chipu kabisa.
Na hii hapa inakusogezaga kutoka sehemu moja kwenda nyingine na hata inachangia pesa ya nauli ambayo wewe unaipata kwenda kuisupportigi Yanga.
Mimi kama mjasiriamali mdogo mdogo ambaye ndo naanza hii biashara yangu ya mchele inanisapoti kwa asilimia kubwa sana kwa kuiangalia timu yangu ya Yanga. Kwa hiyo kwa kuwa huwezi ukasema tu nitegemee mchele kwenye timu ya Yanga, kwa hata pale napokuwa ninakosa ile fursa ya nauli, basi nitamuona baba, mama, naomba basi mnichangie, mnisapoti, ili mradi nifike pale Yanga wanapokuwa uwanjani wakicheza. Kwa sababu napoona Yanga wanacheza najisikia furaha moja kubwa sana kama shabiki. Na Yanga inapofungwa, yani mimi naweza hata nikalia siku nzima nisile kama shabiki wa Yanga.
Mwanafamilia wa D Exclusive ya Duma TV, umemuona Safia, shabiki kindakindaki, anakwambia Yanga ikifungwa yeye anatamani, yeye huwa anatamani hata alie, lakini pia anapoiona Yanga inapocheza uwanjani huwa anajisikia furaha sana. Nataka kujua furaha yake huwa inachangiwa na nini sana, wachezaji, benchi la ufundi au vitu vingine? Tuanzie hapa kwa wachezaji. Safia, ni mchezaji gani ambaye akicheza pale Yanga unavutiwa sana na unaipata?
Kwa sababu yani mimi wachezaji ambao nawapenda kwenye Yanga karibia wote. Lakini pia toka naanza kushabikia timu yangu ya Yanga nilikuwa nampenda sana Mrisho Ngassa. Toka Mrisho Ngassa naanza mpaka leo tumeletea Carlinhos, yani bado nafuatilia kama mshabiki wa Yanga. Yani wachezaji wangu wote nawapenda kama shabiki wao wa damu wa Yanga.
Sofia, umesema unampenda sana Mrisho Ngassa, lakini unampenda pia sana Carlinhos. Mrisho Ngassa tayari sasa hivi hayupo katika kikosi cha Yanga. Tuje kwa huyu Carlinhos. Kwa nini unampenda sana Carlinhos?
Yaani mimi Carlinhos nampenda kwa sababu ni mchezaji mzuri, anatusaidia kwenye kona, anatusaidia kufunga magoli yetu ya Yanga. Kwa hiyo mimi yani Carlinhos ni mtu ambaye ninampenda sana. Yani nampenda sana Carlinhos.
Sasa kutokana na biashara yako hii ya mchele ambapo unauza mchele kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, siku kwa mfano ndo umekutana na Carlinhos, sasa unahitaji kumpa zawadi, utampa zawadi gani Safia?
Yaani mimi kama mjasiriamali mdogo napokutana pale na Carlinhos, kwanza nitashangaa sana. Kwa sababu unajua kwa mtu kama mimi ambaye sijulikani kukutana na mchezaji kama Carlinhos, lazima kwanza hata ile pumzi kutoke kidogo, kwa sababu wakubwa wanaonekana, lakini sisi vidogodogo kuonekana kwa mara moja kama shabiki inakuwa mtihani. Lakini pale nitakapokutana nao sina uwezo mkubwa hivyo, lakini japo gunia langu nitakubali kabisa ni uwe mtaji wangu, nimwambie baba, huu mchele nimekuletea wewe kwa sababu ya kutumia kama shabiki damu wa Yanga
Gunia la mchele utampa Carlinhos kama zawadi?
kabisa, yani nitampa kama zawadi kama shabiki yake damu.
Ambalo gunia la mchele kwa mfano wewe ukitaka kuuza sasa gunia la mchele ni bei gani? Sasa Safia, upo tayari kutoa gunia moja? Hivi gunia moja kwanza ni bei gani? Nataka kujua ambapo ili gunia utampa Carlinhos ukimwona.
Yaani gunia moja pale napoingia mji wa Mbeya unakuwa ni gharama ya 100,000, tuseme kama na 20.
Ambapo ukiuza unapata bei gani?
Mimi nikiuza napata kama 150,000.
Sasa Safia, uone kama ni hasara kutoa 150,000 kumpa tu mchezaji kama Carlinhos?
Unaambiwa ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo pale mimi sijali hasara, kwa kuwa ni timu yangu ambayo mimi naishabikia, mimi siwezi kujutia hasara ya siku moja. Mungu ndo anayeshusha riziki.
Tumeshaongea kuhusiana na hayo masuala ambayo ya Carlinhos na vitu kama hivyo na nini na nini. Support kubwa sana huwa unaipata kwa nani? Kutoka kwa nani?
Yaani mimi sapoti kubwa naipata kwa, tuseme kwa, inaweza nikawa labda naipata kwa wale washabikiaji wa Yanga ama kwa Watanzania wote. Kwa hiyo mimi sitochagua kwamba we huyu mchezaji huyu hivi, lakini kwenye biashara mimi nahitaji sapoti ya Watanzania wote, kwamba wanisapoti kama mjasiriamali mdogo mdogo, ili tuweze kusaidiana Tanzania nzima, kwa sababu inakuwa ni biashara. Pengine mimi leo hii ni shabiki wa Yanga damu, lakini kesho labda itatokea mtu mwingine sio shabiki, siwezi kushindwa kumsaidia kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga tu. Mimi naangalia Watanzania wote na pia naomba sapoti kwa Watanzania wote.
Sasa inatokeaga labda unakuwa biashara yako ambayo unafanya na support ambayo unapewa, unasafirisha mpaka sehemu tofauti tofauti, Kigoma huko Mwanza, na watu ambao wanahitaji kupata huwa wanakupata vipi wewe?
Yaani kwa mimi ndo nimeanza, siwezi kusema kwamba naenda Kigoma ama naenda Mwanza ama mimi ni mtu mkubwa, itakuwa ni
Ila unasafirisha wakihitaji unasafirisha.
Kama inatokea mimi nasafirisha mkoa wowote ukihitaji na kuletea kama kunisapoti, kwa sababu unajua vijasiriamali sisi unategemea kusapotiwa na watu. Kwa hiyo ukihitaji huko mkoa wowote unanitafuta tu kwa namba yangu ambayo ni 0768 530 500 na kwa namba yangu ya Airtel ambayo ni 0785 24 16 25.
Rudia tena namba wataji, kwa sababu watu wanahitaji mchele, watu wanataka ubwabwa bwana.
Kwa namba yangu ya simu ni 0768 530 500 na nyingine ni 0785 24 16 25.
D X Cross.